Mungu wetu, tunakushukuru sana asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa sababu ya kazi ya msalaba ambapo tukitazama mizigo yetu inatuondokea Bwana. Asante kwa sababu ya mwanao Yesu Kristo ambaye umemtoa kama dhabihu hai ili wote wamwaminio wapate uzima wa milele. Asante kwa sababu ya mafundisho ya asubuhi ya leo. Bwana, waje ukaendelea kutusaidia tushike neno lako na ili tuweze kutembea katika neno lako. Tunapokuja kwa ajili ya kusoma neno na hata kwa ajili ya mahubiri, tunaomba ya kwamba Bwana utatunenea mara nyingine. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Nataka tuelekee katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mtakatifu na mlango wa 4, na nitasoma katika tafsiri ya Kiswahili. Tutasoma kuanzia mstari wa 18 hadi 25. Mathayo mtakatifu mlango wa 4 na mstari wa 18 hadi mstari wa 25. Nitasoma mstari wa 18, samahani, mstari wa 18 hadi wa 25. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwemo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita. Mara wakakiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Hilo ndio neno la Bwana. Acha tukuje kwa Bwana kwa maombi. Mungu wetu, tena tunakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ya neno lako. Neno lako ndio pumzi yetu Bwana. Tunaomba ya kwamba ukaweze kutuzungumzia kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu. Kwa la Yesu Kristo naomba. Amina. Kwa hivyo neno hili asubuhi ya leo nitakuwa naangazia anwani au mada isemayo Yesu ni Mwokozi wa wote wanaomwamini. Kwamba Yesu ni Mwokozi wa wote wanaomwamini. Na hili ndio jambo mwafaka sana kwetu asubuhi ya leo kulitambua, kwa sababu vile ndugu yetu alikuwa anasoma katika kitabu cha Mwanzo, kama kuna jambo ambalo limekuwa wazi ni kwamba kila mwanadamu amefanya dhambi na amelemewa na dhambi, na kwamba hata tukiangalia katika maumbile na chochote kile, hakuna vile tunaweza kuokolewa ili tu Mungu mwenyewe aweze kutuokoa. Na kwa sababu kila mmoja anazaliwa kama ni mfu katika dhambi, hakuna mtu ambaye anazaliwa akiwa ni mzima.
Tunazaliwa wote tukija katika ulimwengu huu ikiwa tayari sisi tumekufa katika dhambi. Ni habari iliyoje njema ya kwamba Yesu Kristo anawaokoa wote ambao wanamwamini na ile kazi ambayo alitenda msalabani. Yesu Kristo anawaokoa wote, anawaokoa watoto, anawaokoa watu wazima, anawaokoa wasomi, anawaokoa wale ambao hawajasoma, anawaokoa wale ambao dhambi zao katika macho ya binadamu zinaonekana kuwa kubwa na nyekundu kabisa, na aokoa wale ambao huenda kwa sababu ya Mungu walikaa maisha mazuri ya kuwa na heshima katika ulimwengu huu. Yesu anaokoa wote. Na kama wewe uko pale na wewe ni mwenye dhambi kama mimi ambaye Yesu aliokoa, hili ni jambo la kufurahisha mioyo zetu sana. Ndio kwa sababu Injili ni habari njema kwa wote hapa ulimwenguni, ya kwamba kuna yule ambaye amekuja ambaye hakujua dhambi ya namna yoyote, ambaye alikuwa Mungu akiwa na utukufu wote, lakini akakuja hapa chini akazaliwa na mwanamke kama wewe na mimi, na akakaa maisha ya mateso katika ulimwengu huu, akahisi njaa na akatemewa mate akafa msalabani, na kwa saa hii ameinuliwa, amekaa katika mkono wa kulia wa Baba ambaye ni Mungu wetu, ya kwamba yeye amekuja kujitanisha na wale ambao wamezaliwa chini ya sheria na dhambi, ili akajifanye kuwa ni laana, nasi ambao walikuwa chini ya laana tukafanywe baraka za Mungu. Na huyu ndio Yesu ambaye tunasema asubuhi ya leo ya kwamba anaweza kuwaokoa kabisa wote ambao wanamtumainia. Na pale ambapo tumesoma kuanzia Mwanzo wa 18, Biblia inasema ya kwamba, kama nasongesha tu chini kidogo, naona kama nasonga juu, alafu asante. Kwa hivyo kuanzia hapo huo mstari wa 18, Biblia inatuambia ya kwamba naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petero na Andrea ndugu yake, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Na tunajua ya kwamba Yesu wakati ametoka katika ubatizo alienda katika jangwa kujaribiwa. Na wakati wa kutoka katika jangwa akaenda kuanza kuhubiri Injili njema. Na jambo ambalo naita kila mmoja nawaambia kwamba tubuni ili mkaweze kusamehewa dhambi zenu, na kwamba wote wanaomwamini wakaweze kusamehewa. Na wakati Yesu anaanza kutembea akihubiri habari njema, tunaona ya kwamba anaanza na kuita wanafunzi wake. Katika mito, kuna mito ya aina mbalimbali. Kuna mito ambayo Bwana anatuita katika utumishi, kama yale ambayo anaita wachungaji kwa ajili ya kuhubiri neno lake. Lakini pia kuna mwito mwingine ambao ni mwito katika uokovu ambayo Mungu anaita pia watu ambao wamekufa katika dhambi wamwamini Kristo Yesu. Na wakati Yesu anaanza huduma yake ama anaanza ministry yake, tunaona Yesu anaanza kuwaita wanafunzi wake. Na nataka ukaweze kufungua macho yako uone kwamba watu ambao walisikia injili ya Yesu wa kwanza kabisa na wakamwamini Kristo Yesu walikuwa watu wa namna gani? Je, walikuwa wasomi na matajiri wa Uyahudi? Walikuwa watu wenye hekima wa ulimwengu huu? Walikuwa watu wenye kazi njema na sifa ambazo ni sifa njema katika ulimwengu huu? Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu alikuwa anatembea, alimuona Andrew na akamuona Petero wakiwa wakitupa jarafu zao kwenye maji, maana hao walikuwa wavuvi. Hao ndio watu wa kwanza ambao Yesu Kristo kwa kuanza injili yake na kazi yake ya huduma ya kuhubiri habari njema katika ulimwengu huu aliwafikia kwanza watu ambao hawakukuwa wenye tajriba kubwa, watu ambao hawakukuwa tuseme kwamba wenye kisomo kikubwa. Baadaye tutaambiwa ya kwamba Petero hakukuwa na kisomo hata kidogo, ya kwamba hata watu watakuwa wanashangaa wakati Roho Mtakatifu atakuja, imekuwaje watu hawa wako na ujasiri wanazungumza katika lugha yetu, na tunajua ya kwamba ni watu ambao hawana kisomo. Hao ni watu ambao Yesu kwanza aliwaita katika kazi yake. Ndio sababu asubuhi ya leo nikaapa nikuje nikwambie kwamba, na pia mimi nikifurahia katika wokovu wa Yesu Kristo, ya kwamba Yesu Kristo Anaokoa kila mmoja ambaye anaweka tumaini lake kwake, awe ambaye amesoma, awe ambaye hajasoma, awe mtoto, awe mtu mzima, awe yule ambaye hana kazi, awe yule ambaye ako na kazi, ya kwamba Kristo Yesu anaokoa wote ambao wanamtumainia na kumwamini na kufuata mwito wake ambao anatuletea kila wakati kupitia kwa neno lake, kupitia kusoma Biblia, kupitia kwa ushirika, ya kwamba Yesu anaokoa. Kwa hivyo nimesema kwamba kuanzia hapo mwanzo unaona anawaita Andrea, anaita wana wa Zebedayo, ya kwamba wakaweze kumfuata. Kwa hakika hili ni jambo ambalo lazima likaweze kututia moyo asubuhi ya leo. Kunaishi katika ulimwengu ambao watu hudhania kwamba injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ni injili tu ya wale ambao wako katika vyeo vikuu. Lakini pia kuna jaribu kubwa ya wale ambao wako chini kufikiri ya kwamba injili ni yao tu peke yao. Lakini tunaona ya kwamba injili ya Yesu Kristo ambayo ni injili ya wokovu ni ya kila mmoja wetu. Na je, wewe ambaye Yesu amekuokoa unafahamu jambo hili kuwa kwamba Yesu ana sababu na kila mmoja wetu ambaye anaishi katika ulimwengu huu? Jambo ya kwamba Yesu anaokoa kila mmoja inakufanya ukaweze kuwahubiria wote ambao karibu na wewe injili njema na habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna wakati na hata pia mimi natubu ya kwamba tunafikiri kwamba injili hii ni ya watu wateule, watu fulani na sio watu wengine. Na ndiyo kwa sababu katika usafiri wetu kwenye magari tunaweza kuketi na mtu kwa muda hata wa masaa 8, kwa mfano usafiri kutoka katika kule Western kuja Nairobi, na hata usiweze kumuuliza kuhusu habari njema ya Yesu Kristo, kwa sababu tunafikiria injili hii ya Yesu Kristo ni ya kuzungumziwa tu au ya kuhubiriwa katika makanisa yetu, ya kwamba injili hii ya Yesu Kristo ni ya kuzungumziwa tu katika manyumba zetu, wala ambao tumemjua Kristo. Lakini asubuhi ya leo kuna jambo ambalo tunafundishwa ya kwamba injili ya Yesu Kristo ni injili kwa watu wote, na watu wote lazima wahubiriwe injili hii popote kule tuendako, katika kazi zetu, katika nyumba zetu, katika biashara zetu. Mungu anatuita ya kwamba tuweze kuhubiri injili yake kwa kila mmoja. Atuona akija akisumbukana kutafuta na ila yale makusanyiko ambayo tunafikiria kwamba yanastahili, amekuja na akianza kutembea akaanza kuita na wale ambao ni wavuvi. Na jambo la baraka namna gani sisi kujua hayo, ya kwamba sisi ambao hatustahili, hata kama ingekuwa ni kwamba uokovu unalingana na mambo ya ulimwengu huu, vile ambavyo tuko navyo, ama ile ambayo tunaweza kupeleka mbele za Mungu. Unajua hata wengine wetu kama mimi asubuhi ya leo hakuna chochote ambacho ningepeleka kwa Mungu, maana sina chochote cha kumpelekea. Je, jambo ya kwamba Kristo Yesu anatuchia sisi wote ambao wako chini na katika tabaka la juu, lastahili kufurahisha mioyo yetu. Lastahili kufurahisha mioyo yetu. Katika barua ya Paulo kwa Warumi na mlango wa kwanza na mstari wa 16, Paulo anasema ya kwamba aibiki Injili, maana ni wokovu kwa wote wanaoamini, kwanza kwa Wayahudi alafu kwa Wayunani. Angalia vile Injili ya Bwana yetu Yesu Kristo iko. Jambo la dhamana kama hili, kama Yesu angelikuwa kama viongozi au wakuwa ulimwengu huu, je, angelitangulia kutangaza kwa wale ambao ni wa chini fundisho ambalo lilikuwa litembea katika ulimwengu mzima, watu wajue Mungu na wajue ya kwamba katika dhambi na wamtumainie Mungu? Jambo kama hilo unafikiria kwamba Yesu, ama kama angelikuwa na mtu mwingine, wasomi wa ulimwengu huu wangelipeleka kwa watu wa chini kweli, na anataka litambaa likajulikane kila mahali. Lakini wokovu wa Yesu Kristo unapitia kwa wowote, na tumeona kwamba umeanza na kuita wavuvi hapa. Sijui asubuhi ya leo kama uko hapa na unasema ya kwamba ndani ya moyo wako ya kwamba unaona wewe kuwa ambaye mwenye ustahili kabisa. Wewe ambaye hata unaangalia dhambi zako unaona ya kwamba dhambi zangu hata kama Mungu anasamea watu zangu ni kubwa kabisa. Wewe hata ukijiangalia unasema kwamba kama Gideoni, na hata kwetu sisi ni wale ambao ni familia ya nyuma kabisa. Na wewe hata ukijiangalia unasema kama Yeremia, bado niko mtoto mdogo na siwezi kuenda.
Ukijiangalia unajidharau. Nataka nikwambie kwamba unaona vizuri, kwa sababu hiyo ndiyo hali ya dhambi imetufanya. Lakini kupe tena moyo ya kwamba Yesu Kristo anataka kama wale ambao wameona kwamba wako chini, wale ambao waone kwamba wameshindwa na wamelemewa na mzigo wa dhambi yao. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo inawafikia wale. Wakati Yesu alikuja katika ulimwengu huu, Mafarisayo walianza kulalamika wakisema ya kwamba anatembea, anakula na wenye dhambi, anakula na wale ambao ni watoza ushuru, na anatembea na wale ambao wametembea kando kulingana na sheria ya Musa. Na Yesu akawaambia jambo hili ya kwamba si kuja katika ulimwengu huu ni kwa ajili ya wale ambao ni wazima, lakini ilikuja katika ulimwengu huu ni kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa. Yule ambaye ni mzima hamtafuti daktari, lakini yule ambaye ni mgonjwa ndiye anayemtafuta daktari. Na kwa hakika kama tuko wagonjwa wa mioyo, daktari wetu ni Yesu Kristo. Na hajakuja tu kwa wale ambao wako na NHIF, hajakuja kwa wale ambao wako na kadi za Britam ama kadi zozote zile za matibabu. Hajakujia wale, amekujia yule ambaye ataona unyonge wake, aone udhaifu wake, na anaposikia mwito wa Yesu Kristo afanye kama hao wavuvi wakina Andrew na Petero na wakina Yohana, waache yote ambao walikuwa wanaifanya ili waweze kumfuata Yesu Kristo. Na mtoto ambaye uko hapa asubuhi ya leo, wakati tulikuwa tunakuwa tu kwa nafasi ya kuambiwa ya kwamba hata wokovu ni kwa watoto, mwito wa Kristo ni kwa kila mtu. Tulikuwa tunadhania kwamba tutaokoka tu tukiwa watu wakubwa, ya kwamba uokovu ni wale wa wazee ambao wamezeeka, na wengine tukadhani ya kwamba uokovu na mwito wa Yesu Kristo ni wale ambao wamezeeka na wakastaafu na wana jambo lingine la kufanya. La hasha, tulijidanganya. Uokovu wa Yesu Kristo anauokoa hata watoto wadogo. Ewe mtoto ambaye unakuja hapa kila Jumapili, na kusihi kwa mapenzi ya Kristo Yesu ya kwamba ukaanza kumlilia Mungu ukiwa mdogo hivyo, na ukamwambia Bwana Yesu Kristo akuokoe kutoka katika dhambi zako, ili ukaweze kumwamini na ili ukaweze kuishi maisha ambayo inampendeza kila mara. Maana Bwana wetu Yesu Kristo anaokoa hata wadogo, anaokoa hata wazee, anaokoa hata wale ambao wamezeeka kabisa. Bwana wetu Yesu Kristo anawaokoa. Na sio Mungu ambaye anasema kwamba wako namna gani, wako na nini. Tunaishi katika ulimwengu ambao kila ofisi unayoenda wanataka kukuuliza uko na nini, unatoka wapi, babaka alikuwa anafanya kazi gani. Hiyo ndio hali ya dunia wakati huu, ambayo tunaomba ya kwamba watoto wetu wanapoendelea kuwa wakubwa hawatauliza maswali kama hayo, iwapo Mungu atawaketisha kwenye maofisi. Lakini hiyo ndio ukweli wa ulimwengu ambao tunakaa ndani. Shukuru Mungu, maana unapomjia kwake ako na huruma. Ni Mungu ambaye anapea wokovu kila mmoja. Na je, jambo kama hili, wale ambao wanafanya injili ya Bwana yetu Yesu Kristo ikiendelea mbele, wale wahubiri ambao wanahubiri katika mazingira duni, wale wahubiri wa injili ambao maisha yako chini, huenda wanahubiri katika vitongoji ambavyo vimedharauliwa na kila mmoja. Hili linatutia nguvu siku ya leo ya kwamba Yesu Kristo nasi pia ametuita ili tuweze kumtumikia popote pale ambapo ametuweka kwamba tuweze kumtumikia. Haiti tu wale wakubwa, tuko na majaribu kubwa katika nchi yetu ama katika Ukristo wetu, hasa wale vijana ambao Mungu anainua katika uchungaji na kutumikia watu wake, kuanza kuangalia ni wapi ambapo nitakuwa naingia na gari la kifahari, ni wapi ambapo nitakuwa naenda na njia za kushangiliwa na kuingia katika ile carpet ambayo ni red. Na kuambia kwamba hata Mungu anaweza kutuita kufanya kazi kule chini, kule chini kabisa ambako anataka tufanye, maana injili imekujia kila mmoja. Na tunaona Bwana Yesu Kristo anapoanza hiyo injili, anaanza na wale wavuvi, watu ambao huenda kazi yao ilikuwa ngumu sana. Biblia inasema kwamba kuna wakati mmoja walikuwa wametafuta usiku wote, hawakuwa wamepata kitu, maisha ambayo yalikuwa ya mateso, ya kushinda katika bahari usiku wote, maana hiyo ndio ilikuwa wakati mzuri wa kushika samaki. Watu ambao huenda wakati mwingine nyavu zao zinaharibika kila wakati, maisha yao haiwezi kulinganishwa na maisha ya wengine, huenda katika kijiji kile, na wengine wao hata walikuwa wamechukiwa na watu wa jamii. Angalia watu kama watosha ushuru. Ukisoma katika mstari wa mlango wa 9 wa kitabu hiki cha Mathayo, utamuona Mungu pia akimuita Yesu, akimuita Levi.
Na unaona Levi pia alikuwa mtu wa aina gani ambaye anaitwa Matthew. Sema kwamba akapanda chomboni, akavuka, akafika mjini kwao. Na tazama, wakamletea mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Mlango wa 9. Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifate. Akaondoka akamfuata. Akawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu. Hapo tusio mahali pekee tunaona Yesu akishiriki na wale ambao katika jamii ya wakati huo walionekana kuwa wabaya, lakini tunaona kwamba hata katika mwito wa Mathayo ambaye anaitwa Levi, Yesu anamuita yule ambaye ni mtoza ushuru, yule ambaye tunakumbuka Mfarisayo siku moja alisimama hekaluni na akasema kwamba Bwana, mimi natoa fungu la 10, nafanya haya mambo nyingine yote, sio kama ule mtoza ushuru ambaye ako pale. Lakini tunaona kwamba Yesu amewaita hawa kama wanafunzi wake wa kwanza katika huduma yake. Asubuhi ya leo vijana ambao wako hapa na wazee ambao wako hapa na kina mama ambao wako hapa, sijui ni nini ambacho Mungu anaweza kuita asubuhi ya leo uweze kumtumikia katika nyumba yake. Tafadhali nakusihi kwa jina la Yesu Kristo, wacha kujiangalia. Tukijiangalia, mimi kama ningejiangalia ningepindua kwa barabara nirudi nyumbani. Singekuja kuhubiri hapa asubuhi ya leo. Ningekuwa kujiangalia tajriba yangu na mazungumzo yangu na uwezo wangu, singeliingia hapa injili asubuhi ya leo. Ningesema ya kwamba Mungu sistahili. Nikijiangalia mimi ni yule ambaye nimelemewa na sina uwezo wowote. Na jambo hilo la kutii moyo asubuhi ya leo ya kwamba kile Yesu anakuita kufanya katika mwito ambaye Yesu anakuita kufanya katika nyumba ya Bwana, wacha akakusaidie, ukusijiangalie, lakini uangalie yeye ambaye anakuita. Na sio tu hilo peke yake, lakini latutia moyo asubuhi ya leo hata katika wokovu wetu. Vile nimesema ya kwamba Yesu Kristo tunajua kwamba ametutoa katika wavu, wale ambao tumekuwa tumepotea katika dhambi zetu. Hakuna mmoja wetu ambaye alizaliwa akiwa hana dhambi. Kila mmoja wetu akizaliwa alikuwa amekufa katika dhambi, lakini katika mwito wake mkuu Yesu Kristo akatuita na akatufanya kuwa wazima pamoja na yeye. Na kwa hivyo tunatembea na uzima wa kiroho ambao Bwana yetu Yesu Kristo ametuita na akatufanya kuwa wazima. Hilo ni jambo la furaha la kufurahisha moyo wetu. Ni jambo la furaha la kututia nguvu hata kuendelea kufanya injili. Ni jambo ambalo linatupea changamoto ya kwamba tusiwe wale ambao tunasema ya kwamba maisha ya huyu imepita kuokolewa. Kuna wakati mwingine tuko na majaribu kubwa kama hayo, wapendwa, katika maisha yetu, ya kuangalia mtu hata tukifanya uinjilisti katika barabara na msemezane mseme ya kwamba ndugu, hakuna haja ya kupoteza wakati kwa ndugu huyo. Unaona hata fulana kaa huyo hata hatasikia neno la Mungu. Wacha tusikue na mtazamo wa aina hiyo, maana tunajua ya kwamba Yesu anawaita wowote, wala ambao hata dhambi zimewalemea wanalala kwenye mitaro, wala ambao dhambi zimewashika kwenye usherati, wala ambao wameshikwa na dhambi katika mambo tofauti tofauti. Wacha tusichoke kuwafikia na habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana Yesu amewakujia wote wanaomwamini asubuhi ya leo. Wakati mwingine nimesema kuna jaribu sana la kufanya uinjilisti kwa wale ambao wanakaa kama watasikiza. Nampimia Mungu, tunasema kwamba huyo dada fulani anakaa ni kidogo tu, ni kama sijui nasema namna gani, ni kama wokovu imekuwa ni kama tunajaribu kukoni watu kwa box ya Mungu, sababu tunajaribu kuangalia wale ambao watakuwa rahisi kuingia kwa box ya Mungu. Tafadhali, wokovu sio hivyo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Wacha tuupatie kila mmoja ambaye tunakutana na yeye. Anaweza kuwa hata ukimwangalia pia wewe unapoteza tumaini, lakini kama hao ndio Mungu amejia. Wacha tuendelee kuwatangazia injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, maana hata hao Mungu anaweza kuwaokoa. Kwa hivyo hilo ndio jambo la kwanza ambalo tunaona ya kwamba Yesu katika uwezo wake amekuja ni kwa ajili ya kila mmoja. Hata wewe ambaye umekaa hapa asubuhi ya leo na hujampokea Kristo Yesu, pia amekuja ni kwa ajili yako.
Amekuja ni kwa ajili yako. Na kila mara, kila asubuhi, ndugu huyu anaposoma neno hapa likituangazia Yesu Kristo ambaye alikuwa akuje na akuwe dhabihu yetu na ondoleo la dhambi, wakati kwa katika ushirika na mafundisho ya Biblia katikati ya wiki anatuita kila wakati. Na nasema hivi wapendwa, kujeni, njooni wote ambao mmelemewa na mizigo mizito, nami nikaweze kuwapatia pumziko. Na napotuita kila mara, response yetu ama mwito wetu kwake ni kwamba tukaweze kuamini yale ambayo ametufanyia msalabani, na tuweze kumwamini ya kwamba yeye tu peke yake ndiye mwokozi wa ulimwengu. Na kama hakuna Yesu kutuokoa, tutabaki katika vile tuko. Hakuna njia yoyote ambayo tunaweza kujinazua kwenye kutoka kwenye minyororo ya dhambi. Ni Yesu tu ambaye anaweza kututoa pale. Na kila mara anatuita katika neno lake, anatukumbusha kila wakati, anakukumbusha asubuhi ya leo ya kwamba amekujia pia wewe, kwamba ukaweze kumwamini upate uzima wa milele. Jambo la pili ambalo nataka tuangazie katika kifungu hicho, mlango wa 4 tena wa Mathayo, mstari huo wa 18. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petero na Andrea ndukuye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafuata, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wa wengine wawili, Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwa chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao. Akawaita, mara wakaacha chombo na baba yao wakamfuata. Jambo lingine ambalo nataka tulitazame hapo, na swali hili ni la kutaja tu kwa wale ambao Mungu ametuokoa, na nimeshalitaja. Yesu akiita hata wale ambao wastahili, tunaona aliita watu kama wakina Daudi ambao walikuwa wachunga kondoo, hata walikuwa wamesaulika. Anawaita watu kama wakina Amos, walikuwa katika wakilisha mifuko. Anawaita sio kuwaita tu kukaa, anawaita kutumika katika kazi yake. Amewaambia wanafunzi wake ya kwamba nitawaita, ingawaje walikuwa wavuvi wa samaki, atawafanya kuwa wavuvi wa watu. Atawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kuna ile kasumba ambayo inasema ya kwamba kila mara nikiwa kule nyumbani naambia watu mimi ni mchungaji, na vijana ambao huenda mlisoma nao wanasema ya kwamba najua mambo yamekuwa magumu, sasa umeenda kupumzikia kwa uchungaji. Jambo hilo hunikera sana, kwa sababu katika mwito ambao Mungu anatuita, mwito wowote ule sio mwito wa kukua na uvivu, ni mwito wa kufanyia Mungu kazi na kufanya kazi katika nyumba ya Mungu. Na wakati Mungu ametuita katika mwito wowote ule, iwe mwito wa wokovu ambao ametuita ili nasi pia tukaende tukue wavuvi wa watu, kueneza injili yake. Ikuwe mwito katika uchungaji ama katika deacon, anatuita kwa sababu ya kutumika katika nyumba yake, sio kupumzika. Kuna watu ambao wanasema kwamba wanapumzika, wanaburudika ndani ya Yesu, kumaanisha kwamba walimaliza kila kitu na sasa wamekaa wanaburudika. Hiyo sio ukweli. Maisha ya mwito wa Kristo Yesu ni maisha ya kutumika. Na tunaona hapa ambaye anaambia wanafunzi wake, anawaambia kwamba mtakuwa sasa wavuvi wa watu, mtakuwa wavuvi wa watu. Lakini kwa haraka haraka tuangalie yale ambayo yanafuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa wote. Hilo ni jambo nzuri sana, ya kwamba habari Yesu alikuwa anayofundisha ilikuwa habari njema ya ufalme wake. Ilikuwa habari njema ya ufalme wake ambayo Yesu alikuja kuhubiri. Kumbuka wakati alisimamishwa katika sinagogi moja, akafungua katika nabii Isaya na akasema kwamba nimewaletea ukombozi wale ambao wako chini ya mateka, na akasema kwamba ameleta habari njema.
Yesu Kristo amekuja na habari njema. Na kama tunaweza kufurahia habari njema ya Yesu Kristo, lazima tukumbuke vile dhambi na tamaduni zetu na mambo yote ambayo imtukuze Mungu vile ni habari mbaya. Lazima tukumbuke ya kwamba sisi wote ambao tumeketi hapa asubuhi ya leo ama dhuhuri ya leo, wote tungeenda jehanamu na hakuna mtu angelalamika aseme ya kwamba Mungu amemuonea. Angekuwa na kutupeleka huko angetupeleka na tusikuwe na mmoja wetu wa kumlaumu. Na wote tulikuwa tumekufa katika dhambi zetu. Ukitazama katika tamaduni zetu na mila zetu ni nzito sana, superstitions. Lakini Yesu Kristo amekuja na habari njema. Na habari njema ni namna gani? Ya kwamba mwanadamu anaweza kuwa na uunganisho na upatanisho na Mungu wake ambaye alikuwa adui kwake na ambaye ghadhabu yake ilikuwa imemtazama ya kumalizika jehanamu katika milele. Je, kuna habari nyingine njema kuliko habari ambayo Yesu Kristo ametuletea sisi wale ambao wamekuwa wamepotea katika dhambi? Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, wapendwa, ni habari njema. Na ndio kwa sababu wakati mwingine kama kanisa, najua kanisa hili na kanisa la Bethesda liko na msimamo mmoja, tunaweka injili hii mbele kabisa. Ndio kwa sababu hatuna muda mwingi wa kuimba na kuruka, lakini tuko na muda wa kusikia habari hii njema ya Yesu Kristo. Ni habari njema ya Yesu Kristo ambayo hata wewe umekaa hapa asubuhi ya leo unaweza sema kama Yohana, upendo wa namna gani huu ya kwamba tumeitwa kwa wana wa Mungu, na kwa hakika sisi ni wana wa Mungu. Hii ni habari njema ya kwamba pia sisi tuko na urithi pamoja na Kristo Yesu. Hii ni habari njema ya kwamba sisi ambao hatungelipa deni letu la dhambi, Yesu Kristo ametulipia msalabani kwa damu yake ya dhamana na akatuokoa. Hii ni habari njema ya kwamba Kristo amefufuka na kuwa kielelezo kwa wale wote ambao wanalala katika Bwana, ya kwamba pia watafufuliwa siku moja. Hii ni habari njema wapendwa, ni habari njema ya kwamba kifo ambayo ilikuwa tisho kwetu, Bwana Yesu Kristo ameweza kifo, na wanaokufa katika Kristo, Biblia inasema ya kwamba wanalala wachakufa, na kuna siku moja watafufuliwa na watukuzwe na wakae pamoja na Kristo milele na milele. Wapendwa, hii ni habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sijui kama hii habari inakufurahisha vile inavyonifurahisha. Huenda huko umekufa katika dhambi zako kama mimi, lakini habari hii inafurahisha moyo wangu sana. Habari njema ya Yesu Kristo amekuja nayo kuhubiri neno lake na kuambia watu ya kwamba wanaweza kupata upatanisho tena. Watoto ambao mko hapa, nasema watoto kwa sababu nawapenda watoto. Hao ndio watakuwa wachungaji wa kesho na wahuduma wa kesho katika nyumba ya Bwana. Yesu Kristo ndiye ameleta habari njema. Habari njema sio keki ya birthday. Hiyo sio habari njema, hata si baiskeli ya birthday ama zawadi yoyote ile ya birthday. Habari njema ni kwamba Yesu Kristo ameleta wokovu wa kila mtu, na wote wanaomwamini wanapata kuokolewa. Anasema katika Isaya mlango wa 55, njooni kwangu wote mkanunue bila pesa, wale ambao wako na kiu mkakunywe bila malipo. Na yeye ni Yesu Kristo ambaye ametuitia haya yote. Mwito kama huu wapendwa, na habari njema kama hii hatuwezi ipata mahali popote katika ulimwengu huu. Inaanza tupatikana katika Kristo Yesu. Hii habari inafurahisha moyo wako. Wakati wakina Levi waliitwa ilikuwa habari njema, wakajawa na furaha, wakaenda nyumbani kwao, wakatengeneza sherehe na wakawaita marafiki zao watosha ushuru na wenye dhambi wote wakakuja, wakaweza kusikia habari hii ya Yesu Kristo. Wale maskari ambao walitumwa kulinda kumleta Kristo wakati mmoja wakarudi bure, wakaulizwa, wapi mtu huyo? Wakasema hatujaisikia mtu akizungumza kama yule ambaye anazungumza, ambaye ni Yesu Kristo. Wenda walikuwa wamesikia habari njema ya kuvunjwa kwa sheria za Uyahudi na kwamba watu wakaweza kumtegemea Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Je, dada ambaye uko hapa asubuhi ya leo, baba, mama, mtoto, vijana ambao mko hapa asubuhi ya leo, iwapo hutafurahia habari njema ya Kristo Yesu, hakuna jambo katika ulimwengu huu. Nataka kukuhakikishia hii, unaweza kuweka mahali, hakuna jambo ambalo litatufurahisha katika ulimwengu huu kama Yesu, na kwamba yeye ndiye mwokozi wetu na ndiye anatulinda katika ulimwengu huu.
Kutokana na yote, kama si habari njema kwetu, hakuna jambo ambalo litakufurahisha katika moyo huu. Kama Yesu hajakuwa furaha ya moyo wako, haitakuwa hata kazi ya kulipa mamilioni ya pesa, wapendwa. Kama Yesu hajakuwa ndiye furaha yako, habari yake njema haijakuwa furaha tosha katika moyo wako, hakuna hata gari au nyumba ya kifahari ambayo itakuwa habari njema katika maisha yako. Ikumbatie habari hii njema ya Yesu Kristo, ni wokovu kwa wote, Wayunani na hata Wayahudi, wote ambao wanamtegemea. Hata ukimtegemea asubuhi ya leo na uweke tumaini lako kwako, utapata habari hii njema ndani ya moyo wako kwamba Yesu ndiye mwokozi wa wote. Lakini tunapoendelea tunaona kwamba Yesu aliendelea kuzunguka na kufanya miujiza. Najua tunaishi katika ulimwengu ambao tumeogopa kutaja miujiza katika madhabahu au katika mahubiri kwa sababu watu wametumia miujiza vibaya. Tunajua kwamba Mungu anafanya miujiza yake, anaokoa watu na hakuna muujiza mkubwa kama mtu ambaye alikuwa amekufa katika dhambi kuokolewa na kuwa mzima. Hata hakuna muujiza kama kuwa na nafasi ya kusikia neno la Mungu. Hiyo ni miujiza ya Mungu ambaye anatupea, ya kwamba tunaweza kusikia neno lake. Kuna wale ambao wametumia miujiza vibaya, wanajiita watenda miujiza wakuu, wale ambao wamejiita majina wale waponyaji. Jambo kama hilo alipo, lakini tunaamini ya kwamba Yesu na Mungu anaweza kufanya kupitia kwa njia vile yeye amekusudia yeye mwenyewe. Anaponya wagonjwa wakimuomba, si kwa sababu wamemuonga, kwa sababu ni mapenzi yake. Anaweza tumia madaktari kuponya wagonjwa, anaweza kuponya mgonjwa ni kwa sababu ya majibu kwa maombi ambayo yamefanywa. Na kweli kama kuna miujiza ya ajabu ambayo unaweza staajabu, ni ile ambayo tunaona hapa ya kwamba Yesu akaanza kutembea akizunguka kila mahali na akiponya watu ambao walikuwa wamepooza, wale ambao wako na kifafa na magonjwa ya aina tofauti tofauti. Na ukiangalia mambo ambayo Mungu alikuwa anafanya ni ya hakika, kwa sababu imewekwa. Wakati mwingine miujiza ya saizi hatuwezi ifuatilia vizuri. Ukiifuatilia huioni vizuri kwa sababu ni miujiza ya uongo. Lakini kuna miujiza ya kweli hapa ambayo Yesu anafanya akiponya watu ambao wameletwa kwake, ambao wamepooza na kuwa na shida za aina mbalimbali. Na je, kazi yetu ni kuangalia tu miujiza na tuseme, tazama huyu Yesu Kristo vile anafanya makubwa, ama hii kazi ya miujiza inatufunza nini kuhusu Yesu Kristo? Kwa hivyo tunaona ya pili kwamba Yesu alitenda miujiza. Na ni nini ambacho miujiza ambayo Yesu Kristo alitenda inatufunza asubuhi ya leo? Ya kwamba Yesu ni mwenye huruma. Yesu ni mwenye huruma. Akitembea katika kila mji, akiona watu wamepooza, wengine wamepakawa na mapepo, Yesu ambaye ako na huruma aliwaonea huruma na akaweza kuwaponya. Is a sympathetic priest. Yesu ni yeye ambaye ni mwenye huruma. Ni Yesu mwenye huruma kabisa. Hata sisi katika uokovu wetu, kama asingekuwa huruma za Mungu, sisi hatungeokolewa. Tumeokolewa kwa sababu ya huruma za Mungu. Biblia katika Zaburi ni 130 inauliza ya kwamba je, kama Mungu angehesabu dhambi zetu, ni nani angelisimama mbele ya Mungu? Na jibu ni kwamba hakuna mmoja wetu angeweza kusimama mbele za Mungu. Lakini Biblia inaendelea kusema ya kwamba lakini tunashukuru kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye huruma. Akitembea akawaona wote ambao walikuwa wamelemewa na mizigo na watu ambao walikuwa wako chini, akawaonea huruma. Katika maisha ya ulimwengu huu, kwa sababu ya dhambi, ulimwengu umekuwa mahali pa mateso na majaribu mengi. Wapendwa, wacha tusiogope kumwendea Kristo Yesu, maana ni Kristo ambaye ako na huruma. Biblia inasema ya kwamba tunapojaribiwa tukumbuke ya kwamba alijaribiwa kwa namna yote kama sisi, na tunapomwendea anaweza kuelewa kujaribiwa kwetu. Alikuwa katika mwili, anajua ya kwamba mwili kuumia ni nini wakati tunaumia na magonjwa. Tusiogope kumwendea, maana Kristo Yesu ni mwenye huruma. Ni mwenye huruma. Lakini pia hii miujiza ya Yesu inatufundisha ya kwamba Yesu ni mwenye nguvu. Yesu Kristo ni mwenye nguvu. Ukiangalia mambo ambayo anafanya ni mwenye nguvu. Haponyi tu kila mmoja ambaye anamtumainia, ama haokoi tu wote ambao wanamtumainia, lakini pia ako na nguvu za kuwaokoa. Kuna tofauti kati ya kuwa na huruma na kuwa na nguvu ya kufanya jambo.
Unaweza kuja kwangu uniambie kwamba umejua wiki moja sijakula chochote, nimekuwa tu njaa hivi na nikuhurumie. Kuna watu wengine tunajua kuhurumika sana, nikuhurumie mpaka nilie, lakini uwezo sina nguvu ya chakula wakati huo. Naweza kuenda kuacha nikuhurumie, nikuombee na uende hivyo bure, huenda sina nguvu ya kubali chochote wakati huo. Lakini Yesu hahurumii tu watu wake, ako pia na nguvu ya kuwatetea katika mateso yote na katika dhambi zao haswa ambazo imekuwa ni mzigo mkubwa kwa kila mwanadamu. Na wapendwa, ninapofikiria hilo, nashukuru Mungu kwa sababu wokovu wangu uko thabiti kabisa. Wokovu wangu wa Kristo sio wokovu wa kubahatisha ambao nafikiria kwamba kuna siku moja ambao nitapoteza wokovu huu. Kama ako na nguvu ya kuokoa wagonjwa namna hiyo na ako na nguvu ya kufufua hata wafu, wokovu wangu wa Yesu Kristo ni thabiti kabisa. Anasema mwenyewe ya kwamba wale wote ambao Bwana ameleta katika mikono yangu, hakuna hata mmoja wao ambao atapotea. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ako na nguvu. Ako na nguvu kabisa. Na ndio kwa sababu tukiuliza mnajuaje mtafika mwisho na mkafika mwisho wenye ushindi, ni kwa sababu tuko na Yesu ambaye ako na nguvu kuliko vyote. Paulo anasema kwamba anaweza kuyafanya yote kupitia wale Kristo anitiaye nguvu. Si kwa sababu Paulo mwenyewe ako na nguvu, lakini anamwangalia Kristo ambaye anaweza kusimama na yeye katika mabaya, katika mazuri, katika mateso na katika furaha. Ni Yesu ambaye ako na nguvu. Mtegemee huyu Kristo Yesu. Kuna wakati mmoja nilikuwa naambia watu wa Bethesda siku moja, nilikuwa katika shule ya msingi, nilikuwa nimetegemea baba yangu mdogo. Siku hizi tunawaitanga ango, Kiingereza imepeleka mambo mbali sana. Alikuwa ndugu ya baba yangu, lakini alikuwa mdogo. Na nilikuwa mchokozi kabisa shuleni, nilikuwa grade 1, 2. Na nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nilijua mtu naye akijaribu kunijibu nitakimbia niambie naita ango. Na akikuja alikuwa anawachapa kweli kweli kama wamenichokoza. Siku moja nikakuwa nimechokoza kijana fulani na akanichapa, nikakimbia kwenda kuita ango. Na hiyo siku sikujua kwamba kijana huyu pia ako na ndugu yake ambaye amejenga misuli kweli kweli. Na yeye pia akaenda akaita ndugu yake, akakutana na ango yangu. Na nakwambia siku hiyo niliona maajabu, ango yangu akichapwa kweli kweli. Na kutoka siku hiyo nikatoa tumaini kwa ango. Mungu hayuko kama ango yangu. Mungu ni mwenye nguvu. Hakuna siku atasema ya kwamba nimejaribu nimelemewa. Hilo sio jambo ambalo tutaweza kupata kutoka kwa Mungu wetu. Ni Mungu mwenye nguvu zote na uwezo wote. Na ndio kwa sababu tukisema ya kwamba wenye dhambi hata sikuwe ndilo namna gani wamkimbilie, ako na uwezo wa kuwaponya, ako na uwezo wa kuwaokoa, kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu mwenye uwezo. Lakini pia sio hilo tu peke yake, tumesema kwamba ni Mungu mwenye uwezo, na Mungu huyu mwenye uwezo amekuwa na uwezo juu ya kile ambacho kimekuwa kikubwa kabisa katika maisha yetu. Na nimetaja kwamba hiyo ni dhambi na mauti. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ningetaka tu tuweze kusoma tuone Mungu katika nguvu zake amefanya nini kwa kile kitu ambacho kilikuwa tisho kubwa kwa kila mmoja wetu. Wakorintho wa kwanza na mlango wa 15, mlango wa 15 na mstari wa 54. Nitasoma tu kuanzia mstari wa 54 hadi 57. Biblia inasema, basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapo kuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi torati. Lakini Mungu ashukuriwe, Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, nikuye tamati nasema kwamba hayo ndiyo mambo ambayo tunasema ya kwamba asubuhi ya leo amwaminie Kristo na naye tumaini kwa Kristo Yesu. Yeyote ambaye anamwamini kwa hakika Yesu atamponya. Na uponyaji ambao anazungumzia asubuhi ya leo ni uponyaji kutoka kwa ugonjwa wetu mkubwa ambaye ni dhambi ambazo zimeandama kila mmoja kutoka utoto wake. Ni Yesu mwenye anaokoa kila mahali. Ni Yesu ambaye ako na huruma. Ni Yesu ambaye ako na nguvu. Je, asubuhi ya leo mbona usimtegemee Yesu huyu? Mbona usimkimbilie Yesu huyu? Mbona asikuwe kimbilio lako? Mbona isikuwe habari njema kwako ya kwamba Yesu yeye ndiye mwenye nguvu na uweza? Wakati tumjie kwa maombi. Bwana wetu na Mungu wetu, asante asubuhi ya leo kwa sababu ya nafasi ya kusikia neno lako. Mungu, asante kwa wokovu wako ambao hauchagui. Wokovu ambao hauchagui kabila, vyeo ama kulingana na chochote kile ambacho kiko ndani ya mwanadamu, bali kulingana na mkono wako hodari na yale ambayo Bwana unayatenda katika maisha yetu. Asante kwa sababu wokovu wao umekujia kila mmoja, Wayunani na hata Wayahudi, wasomi na wasiosoma, walio na tajriba kubwa na wasio na tajriba. Na Bwana umewaita wote kwa sababu ya mkono wako hodari. Tunasema ya kwamba Mungu wetu, kama kuna mmoja wetu katikati yetu ambaye haamini mambo haya, ya kwamba wewe ni Mungu mwenye huruma na mwenye nguvu ya kuokoa, akaweze kuaminia Bwana na akaweze kukimbilia asubuhi ya leo ni kwa ajili ya wokovu. Bwana, wale ambao umetuokoa, umetuita sio tu kukaa bali kueneza neno lako. Tunaomba ya kwamba Bwana ukatutie nguvu hodari tunapoenda nje hata kufanya uinjilisti, ya kwamba Bwana tusiende katika nguvu zetu bali uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuwa nasi tunapoondoka hapa kuelekea nyumbani, ya kwamba ukaweze kuendelea kunenea neno hili. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa hivyo nitawaomba tusimame kwa miguu yetu tuweze kuimba wimbo wa mwisho, Mteteeni Yesu. Utakuwa wimbo nambari 71, Mtetee Yesu. Mulio askari, inueni beramu, mukae tayari, kwenda naye vitani, sisi hatuchoki, hata washindwe pia, yeye amiliki. Mteteeni Yesu, vita ni vikali. Leo siku ya Bwana atashinda kweli. Waume twende naye, adui ni wengi, lakini kwake Bwana tuna nguvu nyingi. Mteteeni Yesu wenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Silaha ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, sirudini nyuma. Mteteeni Yesu, vita ni vikali, wengi wamdharau, Wamukubali, ila atamiliki, tusitie shaka kuwa naye vitani twashinda hakika. Yesu Kristo, twakuomba tena nguvu zako ziweze kwenda pamoja nasi hata katika yale ambayo unatutuma Bwana. Tunajua ya kwamba kazi yoyote ambayo umetuita katika nyumba yako hatuwezi kwa nguvu zetu, na tunaomba ya kwamba iwe ni malezi kwa watoto, iwe ni kuchunga kondoo zako Bwana, iwe ni kule ambako tunafanya kazi, umetuita tueneze neno lako katika mienendo yetu, katika mazungumzo yetu na katika kila jambo Bwana. Na tunajua hatuwezi kuenda kwa nguvu zetu, tunaomba ya kwamba ili tuweze kuinua beramu yako Bwana, ukatutie nguvu, kuwa nasi na uandamane pamoja nasi, wale ambao katikati yetu na mahitaji, kutana na mahitaji yao. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.